Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, miaka michache na mimi nilikuwa sehemu ya kundi hili, na sisi tulikuwa tunaitana wanyamakazi, kwamba sisi kazi yetu ni kazi na sio maneno. Bahati nzuri nilipewa dhamana ya kuwa mwenyekiti wao kwa kipindi cha miaka 5. Kwa hiyo ninawamisi kweli kweli wenzangu. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niseme kidogo. Mkuu wa wilaya ni encyclopedia ya wilaya. Yeye ndio kila kitu. Na mkuu wa wilaya amekasimiwa madaraka na dhamana kubwa ndani ya eneo alilopewa kulifanyia kazi. Amepewa mamlaka mengi na ni mwenyekiti wa kamati nyingi sana. Kwa kifupi tu, labda baadaye tukipata muda tutazizungumza kwa kina, lakini yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri ya kodi kwenye wilaya yake. Yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili ya mahakama kwa mahakimu wa mahakama za mwanzo, lakini pia yeye ni mwenyekiti wa kamati ya ushauri inaitwa DCC. Yeye ni mwenyekiti wa shughuli za ugawaji wa vibali vya ukataji wa miti au uvunaji wa miti. Ni mwenyekiti wa kamati za msingi zote ndani ya wilaya yake. Kwa dhamana hiyo, maana yake mkuu wa wilaya tungeweza kusema ndiye rais mdogo aliyekasimishwa madaraka na rais kwenye eneo lake kutenda kila ambacho rais alitegemea au anategemea kitendwe ndani ya eneo alilokasimiwa. Na kwa kuthibitisha hilo, pia amepewa mamlaka ya kushughulika hata wale watu ambao wanathibitika au wanahisiwa kuwa na vitendo vya kishirikina au kichawi ndani ya wilaya. Yaani mamlaka yao imefika kiwango hicho, na wanapewa kisheria kabisa. Wanapewa kisheria kabisa. Kuna sheria inaitwa Witchcraft Ordinance Cap 18 nafikiri, imetoa mamlaka kwa mkuu wa wilaya. Tena inasema ana mamlaka ya kushughulikia watu wanaodhaniwa, sio tu kwamba umethibitika, wanaodhaniwa kuwa ni wachawi ndani ya wilaya. Haya ni sehemu ya majukumu mengi ambayo mkuu wa wilaya amepewa. Lakini kubwa kuliko yote, yeye ni kamisa wa wilaya, na kwa hiyo ana jukumu la kutenda katika namna hiyo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nipongeze sana uamuzi wa serikali kutoa mafunzo haya kwa wakuu wa wilaya. Mafunzo ambayo naamini yakikamilika, wakuu wa wilaya wataondoka wakiwa wanajua wajibu wao, wanajua dhamana yao, na wanajua ni namna gani wanaenda kuitendea haki ili ilete matokeo yaliyotarajiwa na mamlaka iliyowapa dhamana husika. Sisi Chama cha Mapinduzi tuliahidi mambo mengi mwaka 2020, na sasa hivi tuko katikati ya kipindi cha utekelezaji wa ilani ya uchaguzi. Tumebahatika, Mheshimiwa mgeni rasmi, kupita kwenye mikoa mbalimbali. Fedha zinazoshuka kwenye wilaya na halmashauri zetu kwa ajili ya utatuzi wa changamoto za wananchi ni fedha nyingi sana, na zinashuka kwa kiwango ambacho hata sisi tunapopita hatukuwa na picha kabla ya kwenda kwamba fedha hizo zinashuka kwa kiasi hicho. Na mkuu wa wilaya kama mtendaji mkuu, mratibu mkuu, msimamizi mkuu na kiongozi mkuu wa wilaya, mategemeo na matarajio ya Chama cha Mapinduzi ni kumuona akiwa kwenye center ya control ya kuhakikisha value for money, thamani ya fedha kwenye kile ambacho kinategemewa na kupelekewa fedha inatokea bila mashaka wala wasiwasi. Wito wangu mimi kwao, mmepewa fursa, dhamana mliopewa ni kubwa. Mtapitishwa hapa mambo mengi, naamini kwa siku hizi mtazo kuwepo. Mwisho, Chama cha Mapinduzi kinategemea matokeo chanya kwenye huduma kwa wananchi. Ukiona chochote kile, ndugu mgeni rasmi, kina malalamiko, maana yake kuna mtu hajakaa kwenye eneo lake. Na nitatoa mfano wa jambo moja. Sasa hivi nchi nzima, kila unakoenda, karibu mikoa 19 mpaka 20, kuna malalamiko makubwa ya ng'ombe. Na ng'ombe hao wameenda wametengeneza migogoro mikubwa kati yao wafugaji na wakulima. Ng'ombe hawa hawana mabawa. Wafugaji hawaruki na ng'ombe angani. Wanapita kwenye maeneo ambayo ndani ya local government ina utawala mpaka kwenye ngazi ya kijiji. Na pale tuna watumishi walioajiriwa na serikali kwa ajili ya kuratibu na kusimamia shughuli za utendaji katika ngazi hizo. Hivyo hivyo kwenye kata, kwenye tarafa, kwenye wilaya. Ukiona mgogoro tu wa mifugo kuingia kwenye eneo ambalo haitakiwi kuwepo, maana yake kuna watu wamekubali kutotimiza wajibu wao. Na kwa sababu mkuu wa wilaya ndio umepewa dhamana na imeenda mbali, imempa mpaka muda wa saa kadhaa kufanya maamuzi ambayo wote wanaijua kuliko vitu vyote kwenye sheria zao. Maana yake ni kwamba hujaamua tu kuwa sehemu ya suluhu au suluhisho la tatizo. Wito wangu kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, nendeni kila mmoja akakae kwenye nafasi yake, timizeni wajibu na hakuna la ziada. Ukitimiza wajibu, una uhakika upo salama, na mamlaka iliyokupa dhamana itakulinda, kwa sababu matarajio ya aliyekupa dhamana ni wewe kumsaidia kutimiza wajibu kwenye eneo lako, na wewe ukitimiza, maana yake ndio usalama wenyewe na sio vinginevyo. La mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nilikuwa mwenyekiti wa wakuu wa wilaya, na jambo moja ambalo mpaka leo najua bado halijafanyiwa kazi ni kutushushia OC kwenye ngazi yetu ya wilaya, kwamba tumewekewa mtu anaitwa accounting officer kwenye ngazi ya wilaya, anaitwa DAS. Ana mashinari zote na ana account, na ilishaagizwa muda mrefu kwamba sasa akaunti zifunguliwe kwa ngazi za wilaya, na zimebakia ziko dormant. Sasa hivi lazima fedha zipitie mkoani zije wilayani. Na mara nyingine mimi ambaye nimeshuhudia kwa uhalisia, ukimkuta rasi yuko bize na hajui kama kuna watu huku chini wanatakiwa kuendelea na shughuli, unaweza ukakuta OC inakuja tarehe 15 na hivyo kutukwamisha kufikia malengo. Sasa hapa nimeongea kama mwenyekiti mstaafu. Ombi langu Mheshimiwa Makamu wa Rais, hilo wala halihitaji vikao, kwa sababu ni jambo tu la maamuzi, na kwa sababu ndio tunaenda tunamalizia malizia mchakato wa bajeti, tunajua kuanzia mwezi wa 7 linaweza likaanza kutekelezeka. Mimi nikushukuru sana kwa nafasi hii, asante sana, asanteni sana.